Naweza sema kama tumeanza vizuri dakika 10 15 za mwanzo, pressing iko juu, tempo ya kwenda mbele, tempo ya passes, lakini hizo dakika wakati zimeisha tukakuwa kama wenye tume relax, tukamwachia mwenzetu kujua kitu gani tunaenda kufanya, akakuwa comfortable kuziwia, na pia akakuwa comfortable kuona kama na sisi hatuko tunatia nani speed kwenye mchezo. Kipindi cha pili tumejitahidi kufanya marekebisho, kugeuza gisi ya kucheza na pia kugeuza wachezaji, tukafunga goli, lakini naweza sema kama overall sijaridhika na kiwango cha leo. Ilikuwa ni tulikuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo, gisi tunacheza, gisi tunaenda mbele, gisi tunafanya pressing wakati tunapoteza mpira na pia pasi sana sana kwenye final third, karibu ya goli lao. Tumepoteza mipira mingi sana, pasi zinakuwa intercepted. Lakini kitu kikubwa tumequalify kwenye nusu finali. Leo nitachukua hiyo afu tutaenda kujirekebisha kwenye mazoezini.
Kipindi cha mchezo umeonekana kama kulalamika hivi juu ya mwamuzi. Any comment?
Anaweza sema kama mimi naamini kama mwamuzi wa leo hana kiwango cha mechi za hivi. Naona kama kila mchezaji akianguka yeye anakolu kosa, na tunajua kama kuna mchezaji anaona akipoteza mpira anapita anaanguka juu, anaona kama amepoteza mpira. Na nadhani kipindi cha kwanza tunawapaswa kucheza kama dakika 45. Nadhani kama tumecheza kama dakika 30 juu ya kujiangusha, kila mpira kutoka nje mchezaji anajiangusha, kipa anajiangusha. Nasema hiyo ni kitu chenye kama referee ana experience, anaona fasi penye hivyo vitu vinaelekea, anavirekebisha mbio mbio, lakini ameviacha vikaendelea mpaka kipindi cha pili. Amekuja kuvirekebisha kipindi cha pili, lakini ni vitu vyenye unapaswa kuona penye vinaelekea ukavirekebisha mapema.
Kocha, labda shida ya wachezaji wako kipindi cha pili ilionekana kama temper imepungua. Shida ni mentality, labda baada ya kuona timu pinzani imepewa kadi nyekundu mkarelax, ama shida ilikuwa wapi?
Anaweza sema kama ni kweli kila kitu kiko kichwani juu mazoezi tunayo ya kutosha, lakini naamini kama ni kitu chenye cha kwenda kusisitiza kwenye mazoezini, tujue kama dakika 90 kama mtu iko pungufu tunapaswa kukamata hiyo advantage tukascore goal moja, mbili, tatu, zozote zenye zinawezekana, na pia tempo ya kwetu sana sana ikabaki juu. Lakini naweza sema kama tumepoteza mipira mingi sana yenye kwenye hii level hatupashi kufanya hivyo.
Umekiri kutokuwa na mchezo mzuri leo. Yupo mchezaji wa upande wako ambaye amekuvutia?
Anaweza sema kama kila mtu amejitahidi, na kidhani hiyo ni kazi ya nyinyi wachambuzi na mashabiki kuchagua mwenye amecheza vizuri.
Kocha, kuna michezo miwili mikubwa mbele. Jumanne mna mechi, tarehe 16 mna mechi. Labda kwa picha ambayo unaipata leo kiufundi, unaweza ukawaambia nini wachezaji wako ili warudishe kile ambacho nyinyi wananchi mnakitaka kupambania ubingwa wa ligi na FA?
Naweza sema kama kitu kikubwa ni mentality, ni attitude ya kuingia uwanjani, ni kubaki na njaa hata wakati umefunga goli moja ukabaki na ile ile njaa ya kutafuta goli la pili, goli la tatu, lakini tunaamini kama mchezo wa kufuata utakuwa different.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.